Yake, maana amekuwa mtetezi kila siku baada ya siku.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni kipindi cha neno. Wacha tuamini tukaombe kwa ajili ya neno. Tuketi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mchana wa leo tutaenda kujifunza maandiko kidogo hapa.
Mimi napenda.
Tutafundishana juu ya kuenenda juu ya ndoa zetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tutafundishana juu ya kuendeleza tabia za uchumba katika ndoa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Jinsi tulivyoanza katika uchumba hata tukaoana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na maisha katika hii ndoa, hizi ndoa zetu. Je, huyu Yesu anasema tuenende vipi? Tumsifu Yesu. Na tusome katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 19, tuanze mstari wa 3 hadi wa 6.
Tasoma. Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjibu wakimwambia, je, kila sababu? Mstari wa 4. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke? Mstari wa 5. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Mstari wa 6. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
Amina.
Basi
Tosha. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Wanandoa, kumbukeni kuwa Mungu ndiye aliyewaunganisha. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maandiko katika kitabu cha Mathayo, tunaona hapa kuna Mafarisayo walikuwa wakimwendea Yesu na kumjaribu kwa kumuuliza maswali. Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni swali anaulizwa Yesu. Naye Yesu akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mume na mtu mke. Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi aliyewaumba ni huyu Mungu ndiye aliyetuumba. Siku aliyoumba mwanadamu wa kwanza aliumba Adamu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Kumbuka Adamu alipoumbwa kulikuwa kuna vitu tayari Yesu aliumba kama wanyama, kama ardhi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Alikuwa ameviumba akaviangalia, akaviona ya kwamba vinampendeza sana huyu Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini akaona, je, hivi vitu vitatawaliwa na nani? Tumsifu Yesu.
Amina.
Akaona heri aumbe Adamu. Akamuumba Adamu akitumia udongo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Alipomaliza kumuumba Adamu, akamwangalia, ameumba Adamu vizuri kabisa, mwanaume mzuri. Tumsifu Yesu.
Amina.
Akampa amri juu ya kila kitu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini sasa alipomwangalia akamuona ana udhaifu fulani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Akamuona akaona ya kwamba hajatosheka kumwacha yule mwanamume awe peke yake. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndiposa huyu Yesu akasema ya kwamba si vyema huyu mwanaume nilipomuumba abaki tu hivyo kuwa peke yake, maana wanyama ni wengi. Tumsifu Yesu. Lakini mwanaume yuko peke yake.
Amina.
Akaona ni vyema amuumbie mwanamke. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maandiko yanatuambia ya kwamba akampa usingizi mzito Adamu, hatimaye akatoa ubavu. Tumsifu Yesu. Mwanamume akatolewa ubavu, ndiposa akaumbiwa mwanamke ambaye ni mimi na wewe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa huyu mwanamume akaumbiwa mwanamke ambaye ni mimi na wewe katika pale shambani Edeni. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amina.
Babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu, mwanadamu asiwatenganishe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na inasemekana ya kwamba mwanamke ni ubavu wa mwanamume. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maandiko ndivyo yanavyotufundisha. Sasa ulitolewa pale ubavu wa mwanamume, ndiposa maandiko yanazidi kutusisitiza ya kwamba mnapoungana mwanamume na mwanamke, nyinyi si wawili tena. Tumsifu Yesu.
Amina.
Bali ni mwili mmoja. Ni mwili mmoja, ni viungo vimoja, kila kitu kimoja.
Kimoja.
Ndiposa ikasemekana ni ndoa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hivyo basi mwanamke inatupasa tuenende na tuheshimu kitu kinaitwa ndoa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuenende na tukijua ya kwamba aliyeanzisha ndoa ni Mungu, si mwanadamu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hivyo na tuipe heshima hii ndoa na tuwe na kuenenda katika sheria za Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mwanamke aliumbwa, alitolewa katika ubavu wa mwanamume na akapewa sheria zake. Tumsifu Yesu. Ya kwamba mwanamke akawe mtu wa kufanya nini?
Amina.
Wa kutii. Tumsifu Yesu.
Amina.
Mwanamume alipewa ya kwamba apende, ampende mkewe, mwanamke amtii mumewe. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tulipopatana katika ndoa, mume wangu akanifuata akasema ya kwamba ninakupenda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nami nikaridhika na yeye, nikasema ya kwamba niko tayari pia mimi nimekupenda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kumbuka pale mwanzo hakika kulikuwa kuna upendo wa Mungu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana aliyeunganisha mwanzo, hata kama hamjaongea, lakini aliyeunganisha mwanzo ni huyu Yesu, maana ulitolewa katika ule mwili, na ni lazima hata kama uko wapi, hata kama uko wapi, ulizaliwa bara labda huko na kuna mwingine alizaliwa huku Mombasani. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini kumbuka Yesu atafanya sababu yoyote mpaka uunganike na ubavu wako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na pale mwanzo tumekutana, basi huwa kuna upendo wa kimungu ndani yenu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini sasa ni sababu gani hii inayoleta hata tunaanza kufarakana? Kadri jinsi ambavyo tunaendelea katika maisha, tunaanza kuwa watu wa kuchukiana, tunaanza kuwa watu wa kutoheshimiana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi inatupasa wanandoa, ule mwanzo tuliouanza tukapendana kwa dhati. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tukapendana kwa moyo kabisa, tukapendana kutoka rohoni. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kuendelea kwetu ama kuishi kwetu, tuendelee na huo upendo, tuendelee na hiyo heshima ambayo tulikuwa tunaheshimiana. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuendeleze katika mwanzo wa ndoa zetu. Lakini unakuta wanawake tunakuwa watu wa kukengeuka, kama vile Hawa alivyokuwa ameunganishwa na mumewe na akawepo pale shambani Edeni, lakini alipoenda kupata kishawishi cha yule shetani, unaona ya kwamba akaanza kumwasi Yesu. Kumbuka wewe mwanamke, nawe unapoanza kuweka mwanya wa ushawishi katika ndoa yako, tumsifu Yesu, uingie, kumbuka unamkosea Mungu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana aliyeanzisha hii ndoa ni Mungu, ndiye aliyetuanzishia hii ndoa. Na wewe unapoweka mwanya wa ushawishi katika ndoa yako, ama kuweka mwanya wa dhambi iingie katika ndoa yako, chuki iingie katika ndoa yako, makwazano, hata mwishowe mkaweze kutengana, huwa ule ni ushawishi wa shetani. Na kumbuka unaanza kumkosea Mungu mwanzo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hilo tuweze kuliweka katika akili zetu na katika mioyo yetu, ndiposa tuwe watu wa kujidhibiti, tusikubali ushawishi ukaweze kuingia katika ndoa yetu. Maana tukiacha ushawishi ukiingia katika ndoa zetu, basi kabla hujamkosea mumeo umeanza kumkosea Mungu aliyeanzisha ndoa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hivyo tukiwa na mioyo hiyo ya kwamba Hili jambo nikilifanya ama huu ushawishi nikiufungulia mlango ama nikiuruhusu ukiingia katika hii ndoa yetu, basi nitakuwa nimemkosea Mungu. Hakika tutaweza kuwa watu wa kujidhibiti, tusikubali, tusiruhusu vile vishawishi vikaweza kuingia katika muungano wa ndoa yetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Vishawishi ni kama vipi? Unaweza kuwa na vishawishi tu vya majirani, unaweza kuwa na vishawishi hata vya wazazi wako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Sasa wewe mulikubaliana na mumeo, tumsifu Yesu, mkaunganika vizuri, mkaanza mwanzo mzuri, tumsifu Yesu, mkawa mnatembea vizuri, lakini sasa kuna vile vishawishi vitaanza kutoka labda kwa nini, kwa wazazi ama hata labda kwa mandugu zetu.
Amina. Amina.
Tumsifu Yesu. Unaweza kuwa una udhaifu fulani katika ndoa yako. Sasa ukawa kuna kitu labda mkono wako labda ni mfupi, maana kuna uwezekano ya kwamba kuna kitu fulani unataka kushirikiana na mandugu zako labda kutengeneza katika wazazi wako ama kuwatengenezea wazazi. Tumsifu Yesu. Sasa wewe ukawa una udhaifu fulani, ni mfano. Sasa ukawa wewe hauwajibiki pale. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hiyo isikufanye wewe ukaanza kulalamika ama ukaanza kutoa sababu katika ile familia ama katika wale mandugu, ndiposa hata uwape nafasi ya kwamba waanze kukushawishi kwamba we nawe basi utakaaje hivyo katika hiyo ndoa, nawe unaona hata yani ni kama hamuelewani ama kuna udhaifu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kumbuka ile ndoa aliyeanzisha ni Mungu. Tumsifu Yesu. Na hujui ana sababu gani hata ya kukunyima huo uwezo.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini wewe sasa unataka kupatia mwanya wa kupata kishawishi ili mkaweze kufanya nini, kuwa hamna maelewano mazuri. Tutakuwa tunamkosea Mungu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ndoa ni kitu ambacho Yesu alituunganisha mwenyewe. Mungu alituunganisha mwenyewe. Na yeye anajua lengo na sababu. Maana wewe hata haijalishi ulizaliwa wapi na ulizaliwa wapi. Lakini sasa kadri huyo Yesu pale alipotoa ubavu wako, atafanya mbinu yoyote mpaka tutapatana. Sasa haijalishi pale kuna udhaifu, haijalishi pale kuko vizuri, lakini wewe kumbuka aliyeniunganisha na huyu mwenzangu ni nani? Ni Mungu. Wacha nikapate kuvumilia, wacha nikapate kuzidi kutulia na kumtarajia Yesu kwa wakati wake, nitapata mwangaza. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini tunakuta wamama mwanzo, wamama tunakuwa watu wa rahisi rahisi kuruhusu vishawishi viingie katika ndoa yetu, ambapo tunamkosea Yesu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunakuwa na roho nyepesi ya kwamba yani umepata kaudhaifu kidogo ama umepata changamoto. Tumsifu Yesu. Una uwezekano ukawa unaishi katika hali ya taabu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hata wale watu wa kwenu wameanza kukuchukia. Isikufanye hiyo ukataka kuvunja ndoa yako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Isikufanye hiyo ukaanza kutaka kuleta vikwazo katika ndoa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Bali wewe tarajia ya kwamba huyu Yesu alituunganisha mimi na huyu, ana lengo jema, ana lengo na sababu. Na amini ya kwamba kila kitu ni mapito katika ulimwengu huu. Tumsifu Yesu. Na iko siku Mungu atakuangazia iliyo nuru yake.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tuenende katika kitabu cha Mithali, Mithali 6, tuanze mstari wa 20 hadi 23. Tumsifu Yesu. Nitasoma kitabu ni cha Mithali mlango wa 6 mstari wa 20. Anasema hivi: Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako. Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako, uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Mstari wa 23, maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwajilisha Kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tunaona maandiko yanasema ya kwamba tushike sana maagizo ya Baba yetu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ndio mwanzishi wa ndoa zetu.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Tusijifunze kushika maagizo ya wanadamu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Unajua ya kwamba Baba yetu ni Yesu mwenyewe aliyetuumba, aliyetuunganisha. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kisha aliyetupa hizo ndoa. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo inatupasa tuenende tukishika maagizo yake.
Amina.
Tumsifu Yesu. Yesu anatuagiza ya kwamba hakuna kuachana na tena tupendane, tuwe wanawake wa kutii. Tumsifu Yesu. Sasa wewe unakuwa mwanamke wa kiburi katika ndoa. Tumsifu Yesu. Wewe unakuwa mwanamke wa kupenda ushindani. Tumsifu Yesu. Unajua kuna wakati mwingine yani tunakuwa wanawake washindani katika ndoa. Tunashindana na mabwana zetu. Tumsifu Yesu. Ambayo Yesu haimpendezi, maana tumeambiwa tutii. Haijalishi hata kama amekuongelesha jambo baya. Tumsifu Yesu. Lakini wacha nitii na nitafute wakati tukae tuongee, tukaweze kupatana na tukaendelee vizuri. Tumsifu Yesu. Lakini tukisema ya kwamba mimi hili ulilosema sitaki. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na wewe umezuia ya kwamba ninataka mimi hili lenye nimesema lazima liwe hili. Tumsifu Yesu. Kumbuka wewe ni mama, wewe ni shingo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na hakika ukiwa mtu mshindani utakuwa unamkwaza hata mumeo. Na ukishamkwaza mumeo umemkwaza Mungu mwenyewe ambaye alianzisha hiyo ndoa. Tumsifu Yesu. Na itakuwa Yesu haimfurahishi na haimpendezi. Anatuagiza ya kwamba tuenende katika maagizo yake, wala sheria zake, sheria wala usiache sheria ya mama yako. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hakika tusiweze kuacha sheria hata za katika kanisa. Tumsifu Yesu. Tukaweze kuenenda katika sheria zinazompendeza Yesu. Tukaweze kuwa watiifu, tukaweze kuwapenda mabwana zetu jinsi vile nilivyompenda mwanzo. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana mwanzo nilimpenda kabisa, yani nikawa sina hofu, sina shaka naye. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nikampenda kutoka moyoni. Lakini sasa kunavyo vishawishi ambavyo viliingia, ndiposa unaona ule upendo unapungua. Tumsifu Yesu. Ndiposa unaona tunaanza kufura vichwa. Tumsifu Yesu. Tunaanza kuwa watu wa kiburi. Tumsifu Yesu. Lakini Yesu haimpendezi hiyo. Kuanzia leo tukaweze kubadilika. Tumsifu Yesu. Ikiwa labda kunako kapengele ambako unakaona haka nilikuwa ninakafanya, basi kuanzia hii leo na tuweze kujua ya kwamba aliyeanzisha ndoa ni Yesu. Tumsifu Yesu. Mungu mwenyewe aliyetuumba alianzisha hii ndoa. Tukikosea mabwana zetu, tukawe kama kwa mfano tumeteleza, maana ni wanadamu. Tumsifu Yesu. Tunateleza by the way, lakini sasa tukishateleza, wacha tuwe warahisi wa kufanya nini? Wa kujirudi na kuomba msamaha. Tumsifu Yesu. Sasa wazee wale mababu zangu wakawa sasa wananikaripia, wewe uko vipi? Unaolewa unaacha mwenzako hapo, alafu wewe unaenda tu mbio mbio. Sasa umemfanya mwenzako akae hapo, sasa hatafuatwa na mabwana. Nikawaambia kila mtu na wakati wake. Tumsifu Yesu.
Amina. Amina.
Niliamua na nilijiamua na nikasema siwezi kugeuza huu, yani siwezi kugeuka nyuma.
Eh.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Babangu alinifuata na ukali sana, akaniambia nitakufunga. Tumsifu Yesu. Maana nilikuwa nasoma.
Eh.
Utafungwa wewe. Nikamwambia uliwahi kuenda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Nikamwambia babangu, uliwahi kuenda kule jela ukaona majibu amefungwa? Ni wanadamu. Basi kama ni wanadamu wacha nikafungwe. Babangu alinifuata kabisa, lakini niliamua. Maana huyu nimempenda. Sasa nikimwacha akipata mwenzangu itakuwaje?
Eh. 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 Eh.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi nikaamua na nikawa na msimamo.
Eh.
Sikuwa eti hata na nini, ilibidi tuwe hata na hekima, tutumie hata hekima. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maanake kama ni kushtakiwa, tulishtakiwa sisi na tukaenda.
Eh.
Sasa ikabidi tutumie hekima ya kwamba hata ni mjamzito na si mjamzito.
Eh. Ah, Amina.
Tumsifu Yesu. Si mjamzito mimi, lakini nikasema mimi ni mjamzito.
Eh. Eh.
Kasema hata kama ni kuitwa kutupima, Kwani ni nini? Hata kama ni kuhonga tutahonga, maana tumependana.
Eh. Eh.
Tumependana, inatakana uwe na msimamo.
Eh.
Inatakana uwe na msimamo. Si ati uanze kupeleka mguu alafu tena unaanza kurudi rudi nyuma. Ukiamua kitu amua.
Eh.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi ninamshukuru Yesu maana kadri vile tulikuwa na ndio yetu moja. Bwanangu anasema huyu basi ana nyumba yangu na mimi hata sina mimi. Walimu wanasema utarudi shule, naambia sirudi shule. Tumsifu Yesu. Mimi nimeamua na nimeamua mwenyewe bila kushurutishwa.
Amina. Eh.
Si babangu alinishurutisha wala nani. Babangu anasema utanifanya nifungwe, nikamwambia hautafungwa, niliamua mwenyewe. Hakuna siku wewe ulinilazimisha.
Eh.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi kumbe Yesu naye aliangalia akajua hawa wana msimamo mmoja. Tumsifu Yesu.
Amina.
Basi naye akashikilia ndoa yetu mpaka kufikia saa hii.
Eh. Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Namshukuru sana Yesu. Na nilijua ya kwamba ukiwa na msimamo naye Mungu hatakuacha.
Amina.
Lakini ukiwa sasa na kulegea legea, sasa wewe umeshaamua, haya wazazi wanakuja, utatoka kwa hii ndoa. Haya wewe nao unaanza kutoka kwa ndoa, tena itakuwa ni vipi? Haujakuwa na msimamo. Lakini ukiwa na msimamo, basi huo msimamo na uendelee hivyo hivyo katika ndoa. Uwe na msimamo uliothabiti.
Amina.
Si ati uwe na msimamo mwanzo tena katikati uanze kulegeza kamba.
Eh.
Tumsifu Yesu.
Eh.
Itakuwa si vizuri. Mimi ningekuwa sikuamua na huo msimamo, hata katika hii imani alivyoamua bwanangu kuingia katika hii imani, na ile mvutano ulikuwapo, hakika
Eh.
hata naona hapo ndio tungekuwa mwisho wa ndoa yetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Lakini nikafikiria nikasema, kama yale ya kwanza tuliyashinda, haya pia tutayashinda. Tumsifu Yesu.
Eh. Amina.
Ijapokuwa kulikuwa kuna ushawishi ulio mzito sana, kuna mshawishi ulio mzito. Tumsifu Yesu. Lakini nikakaa nikajiuliza mpaka nikaona itakuwaje? Maana ilifikia wakati wanasema wacha huyu tumfunge, bwanangu afungwe, si yeye ndiye ameamua kuingia katika hii imani, sasa wacha tumfunge. Sasa atakayemfunga ni nani? Sasa wananisukuma mimi nimpeleke jela. Tumsifu Yesu.
Eh.
Lakini mimi nikafikiria nikasema, hey, haitawezekana, nitakuwa mgeni wa nani?
Eh.
Sasa mimi nitampeleka jela, nitamweka jela, mimi nitakuwa mgeni wa nani hapa?
Eh.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Ikawa sasa ninahisi uzito, na ni kwa sababu ya ule msimamo wa kwanza, ule msingi wa kwanza.
Yes.
Tumsifu Yesu.
Mm.
Maana ukijenga msingi uliothabiti, hakika utaendelea vizuri.
Amina.
Nami ninamshukuru Yesu, maana hata ingawa kulikuwa na vishawishi vizito, lakini sikukubali tutenganishwe.
Mm.
Tumsifu Yesu.
Mm.
Maana walisimama hata mawifi, baadhi yao walisimama, wazazi wangu walisimama. Naambiwa wewe utawezaje wewe ufuate mwanaume uache hata watoto wateseke? Tumsifu Yesu.
Mm.
Nikasema ingekuwa ni kwa sababu nyingine tofauti na neno la Mungu, labda ningefikiria. Tumsifu Yesu. Lakini sababu hii ni kwa sababu ya neno la Mungu, wacha nitafakari kwanza. Basi nilikaa nikitafakari, nikiomba, nikitafakari, nikiomba, nikasema hapana, ninayechimbiwa kaburi ni mimi. Tumsifu Yesu.
Mm.
Maana nikifanya hivi vyote kusudi ya kusikiza kelele za huko nje, basi mateso yatabaki kuwa yangu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Maana kama ni kumuweka jela nitamuweka jela, ama kama ni kuachana tutaachana. Yeye huenda labda akaenda mpaka huko mbele akafikiria akaanza mwendo mwingine. Sasa hiyo itakuwa ni yani ni kama shida nimejitakia. Lakini nilipokuwa nikiomba, nikiomba na kutafakari na kutafakari, maana yeye alikuwa anakaa hivyo, lakini nini maandiko ananiletea, maandiko ananiletea. Tumsifu Yesu. Hata nikiwa kule nyumbani ananiletea maandiko, nasoma. Sasa nikisoma yale maandiko nikitafakari, ninaona hii njia ni ya kweli.
Mm.
Tumsifu Yesu. Lakini sasa je, na huu msimamo wa ulimwengu uliposimama nitafanyaje? Nikamwambia Yesu, sasa hapa itabidi ushike usukani. Tumsifu Yesu.
Mm.
Namshukuru Yesu manake kufumba na kufumbua walifanya kutuona tumeanza kushika njia moja. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wakajua ya kwamba hapa tuliona tutawaweza kwa kuwa huyu kidogo alikuwa ni kama anaenda njia ya kivyake na huyu anaenda njia yake, lakini hivi venye wameshikana Si waliachana na sisi? Na saa hii sisi bado tunaendelea tu na wokovu wetu. Na tuwe na msimamo. Tumsifu Yesu. Tuwe na msimamo kama huo. Simbarikiwe na hiyo.
Amina.
Amina. Sawa. Haleluya. Gospel Rumba Pako.
Chanzo cha shida na matatizo ni mwanadamu alipomuasi Mungu. Chanzo cha shida na matatizo ni mwanadamu alipomuasi Mungu. Mungu. Hapo ndipo ulevi ukaingia na magonjwa kutokea, hata ndoa zikaanza vunjika. Hayo yote yaliletwa na dhambi. Hata ndoa zikaanza vunjika, hayo yote yaliletwa na dhambi. Dhambi. Nilikuwa mbali mimi sikujulikana na mtu yeyote, ila Bwana kanionea huruma. Siko tena miongoni mwa watumwa. Ahe, upendo gani wa Yesu wangu, kakubali kufa kwa ajili yangu ili mimi nipone. Kanilipia deni zangu zote hapo msalabani. Kitu gani nitakupea mimi isipokuwa niliimbe sifa zako? Uinuliwe Baba, upewe sifa Yesu